Mimi yani hata sikuelewa ninavyotoka mule, nikajikuta tu nipo nje. Nikakuta tu watu wamenishikilia na kunileta hivi. Zilikuwa zinatoka tu damu mdomoni. Nikampeleka kule kwenye x-ray pale, wakasema hamna shida, yupo tu vizuri.
Na mazingira ya mtoto wako ilikuwaje mpaka mnatoka kwenye ile gari?
Nimemkumbatia hivi, nilikuwa nimemkumbatia na mkono wa kushoto.
Hukuumia wewe?
Mimi sikuumia.
Na
Mpagama ni kiongozi wa eneo hili hapa, ni katibu balozi. Niliposikia kama kishindo nikajua labda ndo gari imenanili imejikwaa hapo mbele hapo juu, maanake hapo kuna shimo barabarani. Lakini nilivyo nikakuta gari ipo speed, lori ya mafuta ile ipo speed, maana ikashuka kishindo ile, kumbe gari inabilingika. Ile gari nyingine inavyobilingika, mara ikashuka kishindo kikubwa, mayowe. Nikasogea eneo kile kishindo, nikahisi kama gari imejinanili imejigonga tu, lakini hivyo nilivyoendelea kashuka mara mayowe kishindo, maana ile gari ilikuwa imebilingika karibia mara nne. Ile kutahamaki, nikasogea eneo la tukio, nikakuta kweli gari imebilingika, imepata ajali. So kusogea jirani kabisa, nikakuta mama mmoja amemshikilia mtoto, yani ndo ambaye ndo alikuwa kama yupo nafuu, ndo alikuwa anajitambua. Kwa ndo nilivyoona tu hivyo nikaogopa kwa kunanili kuangalia watu wengine ambao wamenanili wameumia, maanake watu wengine walikuwa wameanguka kabisa korongoni kabisa, mbali mbali na nanili na gari, yani wamejirusha kwenye korongo, maanake hapo pana korongo hapa jirani hapo pana korongo refu sana, kashangaa mtu tu yupo chini kule yupo chali. Hii bwana, mimi kutazama mara mbili mbili siwezaje. Hivyo tu ile ajali nilivyoiona tu ni pale pale mimi nikananili nikaondoka, maanake mimi kuangalia maiti waga nashindwa sana. Ndio watu niliwaona kabisa, maanake mtu amejirusha hadi korongoni kule, niliona kwa yule mtu kweli amekata roho, na watu wengine walikuwa wameminywa na gari kabisa, nikaona kabisa mtu amenanili kabisa yani hajitambui, yani mtu tu yupo flat yani. Kwa hivi karibuni bwana, kwa mwaka huu niseme ili hapo kwa mwaka huu ni tukio la pili. Maanake kuna tukio hapo nyuma, sikumbuki ilikuwa mwezi gani, ila kuna gari nanili haikuwa ajali lakini kama hii, lakini hii ajali ni kubwa, ni kubwa kiufupi. Hii ajali ni kubwa. Serious watu ni zaidi ya 10, zaidi ya 10. Pale kata ya Iyunga, Barozi ni shina namba 10.
Unaitwa nani?
Basi Mpagama.
Zawadi Bazoa, naishi mtaa wa Igale. Gari nimeiona wenyewe imetoka juu katika nani, ilikuwa ipo spidi sana. Kwa hiyo katika kuhama ile kosa ilikuwa inataka ihame iende pembeni. Katika kwenda pembeni ile akaikwepa bodi lile ndio lilikuwa limepiga ile costa. Costa ile ilikuwa spidi nayo. Kwa hiyo ikawa imeruka imepaa, ilipopaa ikakita kwenye kisiki cha pale, alafu ikawa imeongeza mbele ikabilingika ikaelekea mtoni. Dereva wa lori alikwepa ile nani costa. Katika kukwepa bodi lile nani tela alikuwa limepiga nyuma, na kati ipo spidi ikaliongezea ile gari ndogo spidi ikawa imehama.
Labda hali ya
Siwezi kusema zaidi kwa sababu watu wengine walikuwa wazima, sielewi wengine wanaendeleaje kwa hali gani. Wanaokolewa, wanabebwa, wanaleta hapa makadirio. Kwa makadirio siwezi kukadiria kwa sababu.
Kwa majina ninaitwa Atanas Nazareth Mwanjali, ninaishi katika mtaa wa Igale. Ni mazingira ambayo ajali imetokea, ambayo ni ajali ya Costa. Na baada ya kufika hapa kwenye ajali nikakuta tayari watu wameshaokolewa, lakini pamoja na hivyo nimesikitika sana baada ya kuona ajali hiyo, maana imeharibika sana hata gari ambayo ilikuwa imepata ajali hiyo. Pia tukawa tunashangaa na kuendelea kushangaa kwa sababu ajali yenyewe iliyotokea ni kubwa. Lakini sababu kubwa ni kwamba imeshagongwa, na baada ya kugongwa ndio ikawa imeviringika gari mpaka kufika kwenye korongo. Lakini hilo korongo Tuseme kitu kikubwa kilichosababisha, inawezekana kuna miti ambayo imekatwa katwa kwa ajili ya kusafisha barabara. Inawezekana hiyo miti isingekuwa imekatwa, labda gari ingejikita kwenye miti yenyewe hiyo. Na mpaka sasa hivi watu wamekufa, japokuwa hatujajua wengine ajali kwamba watu wamekufa wangapi, vile vile na majeruhi wameshachukuliwa bado, na gari hiyo ikiwa imebaki huko korongoni. Sasa ijapokuwa sijaiona, kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imefeli breki hizi tenki za mafuta, ndipo ikawa imeigonga ubavuni na ile gari tayari ikawa tayari kuviringika na kufika huko korongoni.
Naitwa Elia Mwakayondile, ndiye nilikuwa dereva hiyo gari iliyopata ajali. Kwa ujumla nimefika hapa jana jioni baada ya kupata ajali, nimeweza kupewa huduma ya kwanza mpaka sasa hivi kidogo nimejisikia nafuu, japo bado sijaanza kuingia kwenye shughuli kubwa ya operation ya mifupa. Kwa hiyo hivi tunasubiri ndio tutakapo. Mazingira ya ajali ni baada ya kutoka huko Uyole, tulipofika mteremko wa Mbalizi, tulipita pale kwenye zile jamu za malori ambazo huwa wanazuia malori kwanza yapite magari madogo, lakini tulikuta lori zimezuiliwa. Baada ya kutoka pale kushuka ule mteremko wa Iwambi, tukashuka tukawa gari tunazionea mbele. Tulipozikaribia zile gari, tukawa ni watu wa kuzifuata nyuma gari ndogo. Kwa baada ya kufika kwenye zile gari ndogo, tulipokuwa tumeendelea kubaki nyuma ya zile gari, kwa maana ya gari zilikuwa zinatembea taratibu, tuliunga kwenye msururu wa taratibu, lakini baadaye tukaja kushangaa lori sijui limetokea wapi limetugonga, ndipo gari ikaanguka korongoni na kusababisha na majeruhi.
Ndio jina langu. Naitwa Msekela Aswile Kafwenda, mkazi wa Mbalizi hapo. Ajali inavyotokea, tulitoka mlimani tukawa tunashuka, tulipandia Iwambi kushuka, tukishuka, maana ilikuwa gari la foleni la mwisho. Katika kushuka kufika katikati pale Marafyale, ghafla konda akawa anadai nauli, bwana, naombeni nauli, ndio tunaelekea Mbalizi sasa hivi. Baada ya hapo tukaona kama kitu kimegonga nyuma ya gari. Katika kugonga nyuma ya gari tukakuta ni lori kumbe limetugonga. Tukaja tukaviringika mara ya kwanza, ya pili najiona tu kabisa, alafu mara ya pili ndo tukaja kuchomoka. Kwa maana hiyo tulikuwa tumekaa sisi mlangoni tumeshikilia kiboko. Sasa mara ya tatu nadunda nikaja kuishia korongoni, lakini baada ya hapo mimi niliinuka na kuendelea, nilijitambua kwanza kwamba hapa bwana mimi nipo vizuri, sijaumia sana. Nikajitambua, nikaenda nikasogea katikati ya watu walipokusanyika. Baadaye ndo nikawa nachukuliwa kuletwa huku Ifisi.
Hospitali ya Mbalizi Ifisi. Kweli jana kulitokea ajali katika maeneo ya mlima Iwambi, na hapa kwetu tulipokea majeruhi 25, pia tulipokea miili ya marehemu 8. Na katika majeruhi 25 mwingine alifariki theater wakati tukiendelea kumpatia huduma. Kwa hiyo marehemu akafikia 9 na majeruhi wakawa 24. Kati yao majeruhi 4 tuliwapa referral kwenda hospitali ya kanda ya Mbeya. Majeruhi wengine 20 walikuwa wameendelea na matibabu katika hospitali yetu. Lakini hadi leo asubuhi ni wawili tu ndio walioruhusiwa kwenda nyumbani, lakini wengine 18 bado wapo wanaendelea na matibabu. Kati yao kuna watoto wa 4. Watoto watatu wako na mama zao na mtoto mmoja mama yake alifariki. Lakini pia Asubuhi ya leo tulipokea majeruhi mwingine wa ajali hiyo hiyo ambayo jana alikuwa amefikia katika dispensary na kupata huduma kule. Kwa hiyo leo aliletwa katika hospitali yetu. Majeruhi huyo baada ya kumchunguza tuligundua kwamba ana matatizo katika uti wa mgongo, kwa hiyo naye tumempeleka katika hospitali ya kanda ya Mbeya. Kwa hiyo hadi sasa vifo ni vile vile 9, hakuna kilichoongezeka, na bahati nzuri wote wameshatambulika na ndugu zao, na kati yao wanne tayari wameshachukuliwa na tumebakia na wengine watano. Kwa hiyo marehemu ambao wameshachukuliwa ni pamoja na Ezekia Sanga, ni mwanamume mwenye miaka 29. Haruna ni mwanamume huyu, Ezekia ndo alikuwa konda katika ile Costa. Haruna ni mwanamume mkazi wa Mbalizi, ni mwenye miaka 45, na pamoja na Lementi ya Keni, msichana anakisiwa kuwa na miaka 35, tayari ameshachukuliwa na ndugu zake, pamoja na Halima Sefu wa Iwindi naye amechukuliwa na ndugu zake. Wengine ambao bado hawajachukuliwa na ndugu zao lakini wote tayari wameshatambuliwa ni pamoja na Emmanuel Seti, Asekise Ngetile Kachinilika, Marison Shibanda ni mwanamume, Neema Mwakaje mwanamke, pamoja na Sharifa Msongole ni mwanamke. Kwa hiyo hao wote bado wako mochwari, lakini tayari ndugu zao wameshawatambua na wako katika harakati za kuendelea na shughuli za mazishi. Kwa hospital tunawapa pole wafiwa wote kwa msiba huu mkubwa ambao umewapata, na tunawaombea Mungu aendelee kuwapa subira katika kipindi hichi kigumu.